Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na show nzima ambayo ni kwamba kwa muda mrefu sana kiukweli watu wamekuwa wakiisubiri na hatimaye imehappen hapo jana mnamo tarehe 25 mwezi Disemba mwaka 2022, ilikuwa ni siku ya Christmas ambapo HARMONIZE ameperform pale Warehouse jijini Dar es Salaam Masaki. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba nakupa kama highlight ya matukio ambayo yamejitokeza ni kwamba show ilikuwa poa kabisa, na kama jinsi ambavyo HARMONIZE alivyosema ndo hivyo hivyo mambo yalivyokuwa. Na pia vile vile ni kwamba watu wengi sana walijitokeza kumsapoti, na ni kweli kama alivyosema kwamba kulikuwa kuna table ya milioni 10 ambayo ilichukuliwa na wakina Fred Vunjabei, yani wajamaa wanajiita Too Much Money, walichukua table ya milioni 10 na vitu vingine kama hivyo. So kulikuwa kuna VVIP, VIP na tiketi nyingine kibao. Pia vile vile ni kwamba katika show hiyo bwana HARMONIZE bwana amefanya poa kweli kweli, aliperform non-stop na pia vile vile alifanya performance pamoja na watu ambao alikuwa amefanya nao collab, yani watu ambao amefanya nao collab ambazo zilikuwa zimetrend hivi karibuni, wote walikuwepo pale kwa ajili ya kushow love katika show yake hiyo. Pia kitu ambacho kimezungumzwa zaidi ni issue ya HARMONIZE kumtaja Kajala on stage na vitu vingine kama hivyo. Sasa mtu ambaye alikuwepo katika show hiyo ya HARMONIZE ni pamoja na Aslay. So hiyo ni performance ya wimbo Follow Me ambao ni zile double release ya Aslay. Aslay kama unakumbuka aliachia ngoma mbili ambayo mojawapo alikuwa amemshirikisha HARMONIZE ambayo ilikuwa inaitwa Follow Me na nyingine ilikuwa inaitwa Moza, jina la mtoto pamoja na mama yake mzazi Aslay. So hii ni ngoma moja kati ya ngoma ambazo Aslay alirudi nazo katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava, ambao moja ilikuwa ni Moza, nyingine ndio hiyo hapo alikuwa amefanya na HARMONIZE. So Aslay aliperform na HARMONIZE kama surprise na watu wali have fun, ushangwe ilikuwa ni ya kutosha baada ya Aslay kupanda on stage kwa ajili ya kuperform nyimbo hiyo ya Follow Me pamoja na HARMONIZE Konde Boy. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile kitu kingine ambacho kime make headline ni performance ya Mwana FA ambaye ni moja kati ya watu ambao walijitokeza katika kumsapoti HARMONIZE katika hiyo show siku ya jana pale Warehouse Masaki. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kime make headline ni swala zima la Abigail Chams, naye pia alikuwepo on stage kwa ajili ya kuimba na HARMONIZE wimbo wa Inatosha, kama unakumbuka Inatosha na Leave Me Alone na vitu vingine kama hivyo, zote zilikuwepo pale performance za ngoma zote hizo. So comment za watu bwana zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na kila mtu ameweka maoni yake kuhusiana na jinsi alivyoitazama au mtazamo wake kutokana na ile show ya HARMONIZE. Kwa mfano hapa anaitwa Kashidie Taylor Me anasema kwamba haijawahi kutokea, jamaa ametisha sana. Huyu ni Burna Boy wa Bongo, anaitwa Bear the DJ. Kuna jamaa amesema huyu ndo Burna Boy wa Bongo, amerudi tena kucomment hiyo Bear the DJ. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Yusuf 493 anasema kwamba bwana, mbona kamera jukwaani ni mbona tunaona kamera tu watu hatujawaona. Of course hii show ni kwamba kulikuwa kuna tatizo moja ambalo nimelinotice ni kwa upande wa kiufundi zaidi, ni kwamba hawakuonyesha umati jinsi watu walivyokuwa wamekaa huku katika city, hawajaonyesha ile crowd ya watu ambao wamejitokeza. Sana sana ni kwamba muda wote kamera na matukio ambayo yametrend sana huko mitandaoni ni matukio ambayo yamehappen pale jukwaani, hawajaonyesha upande wa pili huku audience walikuwaje. Lakini pia vile vile kuna mtu ambaye anaitwa Ifai 645 anasema kwamba bwana, pole sana, hapa hakuna kitu, rudi tena shuleni. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kwani wale VVIP walikaa angani, mbona hatujawaona? From Kenya, Mob Love the King Konde. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, man, jamani mjeshi kweli kweli, I like the dressing code ya Aslay. Kwa mtu mwingine sana nakukubali sana Tembo, Vijeba wamekutana hapo walivyokuwa na perform na Aslay akiwa anamaanisha kwamba wote ni wafupi yani.
Harmonize pamoja na Aslay wote walikuwa wanaonekana wafupi. Huyu hapa anaitwa Mwasi Idrisa anasema kwamba bwana, yani ilipendeza kama mtu na pacha wake, hongera sana jeshi, watu wengi sana wakutegemea ingekuwa hivi. Of course kiukweli ni kwamba Aslay alipopanda stejini ilikuwa kama vile wanafanana na Harmonize, yani hawa jamani kama vile wanafanana fulani hivi, ukiachana na issue ya kimo, yani kwamba wote ni wafupi wafupi, lakini Aslay na Harmonize ni kama ndugu hivi ukiwaangalia kwa haraka haraka, hata jana wakati wana perform. So tukirudi katika show ya Mwana FA ambaye ameachia ngoma yao imetoka hivi karibuni tu, kuna mtu amesema yani mimi nitoe milioni 2 kisa kumuona Makonde. Ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hii show kweli ilikuwa kali na kulikuwa kuna watu hawakuwa wengi sana. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Mtende Salhan anasema kwamba bwana, yani kashindwa kujaza. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameuliza kwamba bwana, ngoma alizo perform jamaa ameonyesha uwezo wa kuimba ngoma zote live, imependeza sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameimba on stage collab yake ambayo amefanya na Aslay inaitwa Follow Me. Yeah, of course hii ngoma tokea itoke haijawahi kuwa performed sehemu yoyote ile, ndio ilikuwa performed kwa mara ya kwanza siku ya jana on stage pale Masaki katika show hiyo ya Harmonize. Kuna jamaa mwingine amesema bwana, kwa jamaa ametisha kweli. Okay, katika hiyo ni show ya Mwana FA pamoja na Harmonize na ya Aslay. Lakini kwa upande wa show ambao amefanya Harmonize kipindi Abigail Chams amepanda kwenye stage, ni kwamba jamaa amesema kwamba bwana ngoma hii, ngoma ya Abigail pamoja na Harmonize ni msumali. Kuna mtu hapa amesema Abi ni noma, Abigail ni mtu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli huyu Abigail ni danger, yani ni moto wa kuotea mbali. Abigail anaweza kuimba. Bwana, so hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba jinsi gani watu walivyomkubali Abigail. So of course Abigail Chams bwana aliimba kweli kweli. Huyu binti ni kwamba mazoezi ya kuimba anayo na ana uwezo wa kuimba. Hebu sikiliza kidogo. Nataka umsikie kidogo. Yaani alifanya kitu ambacho wasanii wengi sana wakiwasimamisha wapige hizo note live inakuwa kidogo ni ngumu, lakini kwa huyu binti Abigail Chams aliua kweli kweli. Yeah, so huyo ndo Abigail Chams alichokifanya on stage katika performance yake yeye na Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile tukirudi kwenye upande wa show ya Harmonize, wakati pia vile vile nilikwambia kwamba alimtaja kidogo pale Kajala. Of course Harmonize bwana alimtaja Kajala katika performance yake, kitu ambacho pia kiliibua shangwe kubwa sana kwa mashabiki. Ni kwamba alizungumzia tu ile issue ya kwamba yeye na Kajala kwamba wameachana na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimekuwa kidogo ni surprise kwa sababu watu wengi sana walikuwa na expect kwamba kuachana kwa Harmonize na Kajala ilikuwa ni kiki tu, na baada ya show hii ni kwamba kila kitu kitarudi kama kilivyokuwepo hapo awali. Lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo jinsi vinavyozidi kwenda na tunavyozidi kuviona, inawezekana ikawa kwamba wawili hawa kweli wakawa wametemana. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje show ya Harmonize iliyofanyika pale Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam siku ya Christmas tarehe 25 Disemba 2022? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.